Hali gani mtazamaji wa Upendo TV popote pale ulipo, ni siku nyingine na kualika katika kipindi hiki cha Kuelekea Yeriko, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 4 kamili usiku na marudio ni siku ya Ijumaa saa 8 kamili mchana. Mimi ni Obedi Kikao, karibu sana tuweze kuwa pamoja. Naam mtazamaji, bila shaka tulikuwa pamoja wiki iliyopita. Kama tukuwa pamoja, basi nakusihi sana fuatilia mwendelezo wa kipindi hiki. Hii ni sehemu ya tatu. Tuko na mtumishi wa Mungu Sospeter Jonas katika Yeriko ya maisha yake. Kuna wengi najua mmeguswa, kuna wengi mmejifunza mengi na ulitamani sana kuendelea, kipindi kilichopita kingeendelea, basi nakwambia leo ndo mwendelezo wa kipindi hicho. Nitumie nafasi hii kuweza kumwalika Sospeter Jonas, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Haleluya.
Amina. Habari za tangu wiki iliyopita?
Mungu mwema.
Naam, na tumaini familia iko vizuri kabisa.
Mungu anatutetea.
Amen, amen.
Kabisa.
Pata nafasi ya kumsalimia mtazamaji.
Shalom, shalom. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyokuwa hai. Yesu ni Mungu mia kwa mia. Alikuwa na wanadamu mia, alikuwa na uungu mia kwa mia. Amen.
Amen, amen. Mtumishi, hebu niambie, wiki iliyopita watu wanasemaje? Najua umeshapigiwa simu nyingi, wengi wameshakuendea inbox, wengine wamekutumia message. Mapokeo yamekuwaje?
Ya, sikujua TV kama ina ukubwa na upana wa kiasi hicho. Upendo TV, Mungu awabariki sana.
Amen.
Nimepokea simu kutoka Kenya. Ninazo shuhuda nyingi, lakini sikujua kama watu wananifahamu kwa kiasi hicho. Kwenye mitandao yangu nikikuonyesha inbox yangu message jinsi zilivyokuwa nyingi. Mbona hamkumalizia? Fanya nini? Nikaambia TV na utaratibu wake. Tulia tu Upendo TV, utajua kinachoendelea.
Wow. Na mtazamaji ni Sospeter Jonas huyu ambaye tuko naye, unaendelea kumtazama. Naam, kabla tujaenda kwenye mapumziko mafupi, ungetamani umkaribishe mtazamaji na wimbo gani?
Na utamani sana wimbo wa Andrew Kiwelu
ambao unasema au wote?
Wimbo wa Andrew Kiwelu, ule wimbo aliuimba kwa huzuni kubwa sana. Kuna wimbo wake mmoja unasema ni wa mapito actually. Aliuimba, kuna maneno yanasema kwamba Mungu, kwa nini umenifanya hivi?
Sawa sawa.
Ule, kwa nini umenifanya hivi? Sasa ile kwa nini umenifanya hivi kwangu huwa nahesabiwa kama Mungu amenifinyanga kwa vitu ambavyo nimepitia na mapito na nini. Kwa hiyo naupendaga sana ule wimbo, ninao hapa hata wakati nakuja nilikuwa nausikiliza. Ya, ameimba kwa hisia moja kubwa sana.
Amina. Basi tuungane na mtazamaji katika kuweza kutazama wimbo huu, wimbo ambao ameuimba Andrew Kiwelu ambaye naye alipata kupita hapa katika Yeriko hapa Upendo TV. Basi pata nafasi ya kutazama. Punde tarejea. Mtazamaji, kama ndio kwanza unawasha runinga yako, hii ni Upendo TV, na kama una maoni, ushauri, usisite kutembelea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambapo tunatumia Upendo Media kupitia YouTube, kupitia Instagram au Upendo TV. Ungana nasi pia kwenye YouTube utapata vipindi hivi ambavyo unaendelea kuvitazama hapa Upendo TV kuelekea Yeriko. Lakini pia unaweza kutembelea kurasa binafsi Obedi MC Kikao Obedi kupitia Instagram, unaweza kunifollow kwa jina la MC Kikao Obedi, na mwenzangu nyuma ya kamera ni Dan Mwakihaba, pia unaweza kumfollow kwa jina hilo kupitia Instagram. Karibu sana. Naam, mtumishi wa Mungu, wiki iliyopita tulishia wakati sasa mipango Ametoka theater.
Nimetoka theater. Ya, tuliishia kwamba operation yangu toka ile saa 2 mpaka nakuja kutoka jioni.
Ibada ya kupigwa kisu na baadaye ukapigwa na panga.
Yes.
Nakumbuka ulituonyesha alama iliyoko tumboni ya kile kisu kilichopigwa kiasi kwamba utumbo ukawa nje, na baadaye ukatuonyesha hiyo alama ambayo unaiona hapo, ya kwa faida wale ambao hakutazama kipindi kilichopita. Ya, ndio.
Ya, nilikaa hospitali kwa muda wa kutosha, sio chini ya miezi 2. Lakini kila dokta aliyekuwa anakuja alikuwa anashangaa, kwa sababu kwa professional zao wanasema kwamba utumbo ukigusa chini na ukakaa kwa muda mrefu, huyo mtu hawezi kuwa hai. Lakini Mungu akimkusudia mtu. Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, aliye juu yetu?
Ni nani
Kwa hiyo naamini kabisa ule upako wa mzee wangu ule alionifundisha kuomba na nini ulikuwa unatembea. Kwa hiyo mama alipata taarifa, kwa sababu mpaka napelekwa hospitali mama ndio alikuwa ameenda kumwambia. Kwa hiyo akaja mzee mmoja hapo ambaye ni ndugu na kaka zangu, kwa hiyo ndio walihusika kuzoa utumbo, kuweka, na walimwagia maji kabisa, kwa sababu ulikuwa umegusa chini kwenye majani, na wao walikuwa wanafanya vile, wanaamini kabisa mimi nimekufa. Kwa hiyo wakawa wamemwaga maji, wakausafisha, akarudishia, wakafunga na kanga na mashuka ya Masai mmoja alitoa shuka. Kwa hiyo nikapakiwa kwenye mkokoteni, nimepelekwa huko, nikakaa huko theater kutoka saa 2 mpaka jioni kabisa ndio natoka. So iliendelea, nilikaa kule kama miezi miwili, lakini huku mzee wangu aliyokuwa ameenda Dodoma ambaye alinipitisha siku ile alipata kurudi baada ya 1 week. Akawa amerudi na akawa amepewa hizo taarifa. Na unakumbuka mwaka 2000 simu vijijini ni chache. Ni chache kweli kweli. Kwa hiyo alikuja hospitali akaniona, lakini alilia sana. Na kwa sababu alinikuta ninafahamu, mzee alitamani kujua kuna kisasi gani ambacho mwanangu hujawahi kuniambia. Nikaambia mzee, mimi nipo wazi sana mbele zako na mbele za Mungu. Sifahamu chochote. Lakini kama baba alihusika, mama alihusika, don't know, mimi sifahamu. Kwa hiyo mzee aliuliza tu gharama za matibabu, na kaka zangu wakawa wameshalipa, wameuza ng'ombe, wamelipa. Kwa hiyo akamuita mama akamwambia kwamba unaniruhusu nitoke na huyu mtu kwa sababu Mungu ameniambia ni mwanangu na siwezi kumwacha, kila pito nitapita naye. Ni maajabu makubwa sana. Mama akasema huyu ni mtoto wako, wewe ndio unasei, wewe ndio uniambie unaweza kuniachia au unaenda naye. Basi mzee akasema kwamba acha tumwache hospitali mpaka madokta watakapo mruhusu. Sasa kukawa na maswali mengi sana, wanapiga x-ray kwamba sijui majani yapo tumboni, sijui na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vikawa vinasemwa pale, ikabidi nipewe transfer ya kutoka hospitali ya wilaya kwenda Dodoma, hospitali ya mkoa. Kwa hiyo nikawa nipo kule hospitali ya mkoa, nilikaa kama wiki 3 kama sikosei. Mzee akanifuata. Kwa hiyo ni kama mwezi wa 3 toka nipate hayo majanga. Kwa hiyo nikawa nimerudi Tubugwe. Sasa kurudi Tubugwe, mzee wangu akaniambia kwa sasa siwezi kukuruhusu tena uende wapi? Uende kule kwenu. Kwa hiyo nilikaa sana na yule mzee, nilimaliza ule mwaka sikuenda chuo. Kwa hiyo mpaka 2001 Chuo sikuenda.
Chuo kwenda.
2002 ndio naenda chuo. Kwa hiyo nikaenda kaa nasoma.
Usomea nini?
Journalism.
Okay.
By professional ni mtangazaji.
Mambo ya uandishi wa habari.
Mambo ya uandishi wa habari. Kwa hiyo nikawa
Wapi ulienda kusomea?
Kilikuwa chuo kimoja kinaitwa Zayo College, ndio kilikuwa kinaanzaanza kipo pale Dodoma. Na mkumbuka mkurugenzi wake alikuwa anaitwa Ndei kama sikosei. Kwa hiyo kilikuwa chini ya kanisa la FPCT pale Dodoma huku Nkuhungu. Kwa hiyo nikawa pale na nikasoma nikamaliza. Baada ya kumaliza ndio nikawa nimerudi kwa mzee mwaka 2003 mwishoni ndio narudi pale, akaniambia sasa inatakiwa uoe. Nikaambia mzee mimi siwezi kuoa. Yaani hapo siwezi kuoa, lakini huko chuo nikawa nimeshapata mtoto wa kiume. Kwa hiyo nikawa nipo hivyo na Akaanza kunitafutia kazi, nikapata kazi redio moja ilikuwa inaitwa Redio Kifimbo, Kifimbo FM. Ilikuwa kule Dodoma barabara ya 8 pale. Kwa hiyo nikafanya fanya kazi pale, ile redio ilikuwa ya witch doctor mmoja hivi. Kwa hiyo kwa misingi ya imani nilivyokuwa nikaamua kuacha kazi. Nikaendelea kufight, nikaja redio moja inaitwa Redio Mwangaza. Redio Mwangaza pale nikafanya fanya kazi ambayo sio za utangazaji, ni kazi tu zingine za mle ndani. Kwa hiyo mambo ya habari na nini. Kwa hiyo nikawa nimetoka kule, lakini miaka ya 2010 na tulipata misiba mfululizo
kwenye familia.
Ya, nakumbuka mwaka 2009. 2009 ndio tukawa tumefiwa tena na dada yangu.
Nini sababu? Au ndo kichwa vile?
Hapana, sio kichwa. Aliumwa kwa muda mrefu sana. Alikuwa dadangu ameshakuwa mtu mzima kidogo, kwa hiyo akapata ujauzito. Ujauzito ule kwenda kujifungua, akasema mtoto yupo nje ya nyonga, na akaumwa zaidi ya mwezi mmoja baada ya kufanyiwa operation. Kwa hiyo akaja yeye akafariki, mtoto akabaki.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tumebakia kama watoto sita. Watoto sita katika wale 12. 2010 mwezi wa 3 nilikuwa natoka pale Dodoma kwenda Tabora. Nikapigiwa simu kwamba nyumbani kuna msiba
mwingine.
Yaani ni miezi kama mitano sita.
Mwingine.
Mdogo wangu wa kiume. Nikasema mbona hii hali kama inarudi. Kwa hiyo nikaenda nikazika, nikarudi. Sikukaa sana pale, nilifika tu siku ya kuzika, so nakumbuka kisu.
Nakumbuka kile kisu.
Nakumbuka kisu. Kwa hiyo nikazika, nikarudi. Baada ya kurudi Dodoma sasa, maisha yakawa yapo Dodoma. Siku moja mzee Mwakasege alikuwa anafanya semina pale Biafra
Kinondoni.
Uwanja wa Barafu unaitwa Barafu, mimi nasema Biafra.
Barafu
Barafu pale Dodoma.
Ukitaja Biafra watu wanajua Kinondoni.
Uwanja wa Barafu pale Dodoma, yani uwanja wa mpira wa Jamhuri hapa nje. Akiwa anahubiri kule, we upo Nkuhungu unasikia. Ujue vile vyombo sio vya mchezo.
Sana.
Kwa hiyo nikawa naisikia sana Injili. Nikaambia kama ndugu zangu wanakufa, bora mimi nife ndani ya Yesu. Kwa hiyo kwa kuchanganyikiwa sikupanda gari. Nikaanza kutembea kutoka pale Nkuhungu. Kuna kituo pale Nkuhungu kinaitwa Four Way, ndio nilikuwa nakaa. Gari zinapita na hela ninayo mfukoni, lakini natembea kwa sababu nikiwa kwenye gari ile injili siwezi kufanyeje? Siwezi kuisikia. Kwa hiyo natembea kama natega antena namna hii kusikia kile ambacho mwalimu anafanyeje? Anafundisha. Kwa hiyo nikaenda na ule upepo na ile, yani moja kwa moja mimi nilifika moja kwa moja mbele. Haukuwa muda wa kuita watu wala kuombea watu. Alikuwa bado anafundisha. Kwa hiyo nikaenda, kwa sababu nilivyokaribia nilipata wimbi sana la huzuni, kulia. Nililia sana. Kwa hiyo wale ushers walipokuwa wananikamata, mwalimu akasema mwacheni.
Wakati unaelekea mbele,
wakati naelekea mbele nalia. Alitamka neno. Alisema kupitia wewe.
Mwalimu Mwakasege.
Ya, Mwalimu Mwakasege. Akasema kupitia wewe tumbo la uzao wako lifunguliwe. Kupitia wewe. Sikuwahi kumuona toka kuzaliwa, sikuwahi kumsogelea, lakini alitamka kupitia wewe tumbo la familia yenu nifanyeje?
Lifunguliwe.
Lifunguliwe. Nilikuwa na machozi makubwa sana. Na ilikuwa siku ya Jumapili ambaye anamaliza semina. Na alikuwa akimaliza semina anaenda Iringa
kwenye semina nyingine.
Kwenye semina nyingine. Akimaliza semina anaenda Iringa kwenye semina nyingine. Kwa hiyo akaniombea pale, alifanikiwa kunigusa.
Alifanikiwa kunigusa. Wakati amenigusa nilipoteza fahamu, nikawa nimedondoka pale chini. Fahamu kabisa. Na nikawa yani kama nimekufa, nipo pale chini. Kitu ambacho nilikipata kule kule kama nimekufa, alikuja mtu lakini huwezi kumwangalia, anang'aa, uso wake unang'aa, yani mwanga wake hauwezi kuangalia kwa macho ukahimili. Ila alichokifanya, alinichukua kama kunishika kidole, sikumgusa. Yani kama ni kama kitu gani, kama alininyanyua kupitia nguvu. Afu akanisimamisha. Na huku naona huu mwili wangu umefanyeje? Umelala. Nilivyosimama akachukua Biblia. Nakumbuka ilikuwa Biblia kubwa. Akanipa. Nilipokea mikono miwili kule kule. Akaniambia, umechaguliwa wewe unitumikie.
Umechaguliwa unitumikie.
Wewe unitumikie.
Tutarudi. Shikilia hapo. Mtazamaji, umechaguliwa wewe unitumikie. Maneno mazito sana haya. Asante kwako wewe ambao unaendelea kufuatilia Yeriko yake mtumishi wa Mungu Sospeter Jonas. Tupate mapumziko mafupi, punde na rejea. Naam, mtazamaji, karibu sana. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Kuelekea Yeriko. Tuko na Sospeter Jonas, anatupa Yeriko ya maisha yake. Naam, umechaguliwa wewe Unitumikie.
unitumikie. Kwa hiyo nikasimama na ile Biblia, lakini natetemeka sana. Unaona? Nilipata bahati ya kumuuliza, narudi kwenye ule mwili? Ni mchafu, mwili mchafu ambaye yani Mungu wangu sijui mfanyeje. Makovu ya kisu yanaonekana, makovu ya panga yanaonekana, lakini sasa hayaonekani kama kovu moja au kisu moja. Yani inaonekana kama tumbo zima limechanwa. Yani kwa hiyo nikamwambia, kama nimechagua umenichagua nikutumikie, sawa? Mimi pale nisirudi. Akaniambia bila mwili huwezi kunitumikia.
Bila mwili ule.
Bila ule mwili huwezi kunitumikia. Nikamwambia mimi pale sirudi. Wewe si unaona unanuka? Si ule mwili unanuka? Ghafla akatabasamu, tabasamu ambayo sijawahi kuiona kwa mwanadamu mwingine. Tabasamu ambaye anatabasamu wewe afu unaburudika wewe. Anatabasamu yeye alafu unaburudika wewe. Yani akitabasamu, my God, my Lord. Alafu akatoweka. Ghafla nikaja nikastuka pale. Wakati nastuka, semina nzima wanaomba, yani ni kipindi cha maombi. Umeelewa? Ni kipindi cha nini?
Cha maombi.
Cha maombi. Mzee anaombea watu. Ndio maana huyu mzee mimi nampenda sana.
Mwalimu Christopher
Acha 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 acha. Nampenda. Yaani ule upendo ambaye si yani bwana hauna maelekezo.
Na semina zake ukosi.
Atawe wapi? Kama sijatingwa na huduma na nini huwa naenda. Kwanza hapo tu nilivyonyanyuka, niling'ang'ania, nilienda naye Iringa.
Ukamwambia tunaondoka wote baba?
Sikumwambia wala sikupata nafasi ya kumsogelea. Lakini kwa sababu unajua kuwa ni Iringa, mimi nilikuwa na nauli yangu nikaenda wapi?
Iringa.
Iringa. Kiukweli nilihudhuria ile semina ya Iringa pasipo hata kumsogelea. Wakati alitoka Iringa akaenda Mbeya.
Alipotoka Iringa akaenda Mbeya.
Nikawa nimeishiwa fedha. Kwa hiyo nikarudi. Lakini alivyotokaga Mbeya alikuwa na semina Arusha, nikamfuataga. Kule viwanja vya Lelini Arusha. Nikamfuataga. Kwa hiyo kutoka pale Nikaanza kila nikilala naota tunahubiri, naota nahubiri, naota nahubiri. Nikaa nasema hiki ni kituko gani? Nikilala usiku ile Biblia inakuja alafu inajifungua, na kilichokuwa kinajifungua kwenye Zaburi kabisa. Yaani inakuja alafu inajifungua kwenye Zaburi tu pap. Nina Zaburi nikianza kusoma hapa kama mashairi ambaye sijawahi kuhubiri kupitia Biblia. Yaani Mungu tu ananiletea ujumbe na Zaburi nasoma, yani sijui nikwambieje. Kwa hiyo ile hali ikaanza kunitesa, na kipindi hicho mimi ni mfanyakazi, nafanya kazi la CFM.
Inaitwa
La CFM 103.7 pale Dodoma, barabara ya 10 pale. Ya mtu mmoja anaitwa Simoni. Kwa hiyo nikawa sasa nikienda kazini, na Mungu jinsi alivyokuwa mwaminifu, mimi nilianza na kipindi cha taarabu. Kutoka nihudhurie ile semina na kulala pale ukabidhiwa Biblia, hazikupita siku mbili, kwa sababu niliomba ruhusa ya dharura, likizo ya dharura kwenda Iringa kwenye semina. Nipo semina, mkurugenzi akaniambia kwamba Jonas mweke kwenye kipindi cha gospel track. Kwa hiyo natoka kule Iringa na kuja huku nakuta nimebadilishiwa nini kipindi. Acha. Nilipokuwa naingia kwenye kipindi saa 4 mpaka saa 11 alfajiri ni gospel track. Kile kipindi ndicho kilichonikomaza kwenye maombi, kwa sababu kuna muda ya nyimbo za kuabudu tu. Nikianza kuabudu ile picha ikija, naomba kupita maelezo. Yaani naomba kupita maelezo mengine. Kwa hiyo kikaendelea hiyo hali, nikaanza kumshukuru Mungu, nikamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu umenifanya niwe hivi nilivyo. Lakini wakati nipo katikati ya maombi ya shukrani, ndipo wadogo zangu wa mwisho kufariki wakapata ajali.
Wadogo zako wengine
wa mwisho wa mwisho. Sisi tulikuwa tumebaki watano. Wakapata ajali wawili ya kutumbukia kwenye maji.
Wawili kwa mpigo.
Ya mvua ilikuwa inanyesha, wanatoka shambani ndio wakapita kwenye ule mto, wakaona ni maji machache, wakawa wameingia namna hii. Mmoja akateleza, alivyoteleza akamvuta na mwenzie, kwa hiyo wakaenda na maji. Kaenda na maji. Nilivyopata ile taarifa, ni uchanga sijui wa kiroho, nililani mpaka ule wokovu. Kaambia kwa nini Mungu nimekuamini alafu linatokea kitu kama hiki? Nikaambia hapana, hii haipo. Kwa hiyo nikapata maumivu makubwa ambaye haiwezi kuelezeka, yani ni uchungu mkubwa ambaye hauwezi kuelezeka, mkubwa mno. Kwa hiyo nilivyopata ile taarifa mimi kwa njia ya simu, sikuweza kurudi ile siku kutoka Dodoma kuja Mpwapwa kuzika, sikuweza kwenda. Yaani nilijifungia ndani. Sasa ndugu zangu, nilikuwa na ndugu mmoja ni rafiki yangu sana, anaitwa Alex Mtalika. Alex yeye alikuwa mlokole. Kwa hiyo namkuta pale kazini ni mlokole. Alikuwa ananifundisha sana mambo ya imani, mapito yangu mengi alikuwa anayajua. Kwa hiyo ndio mtu aliyokuwa ananifariji usiku kucha, alilala macho mpaka kesho yake ndio anaenda kunipakia kwenye gari ya kwenda Mpwapwa, pamoja na yeye tunaenda kuzika. Na sheria kule kwetu, mtu akitumbukia kwenye maji huo msiba inatakiwa uzikwe, usilale. Kwa hiyo ule msiba ulibaki mpaka nilipofika. Kwa hiyo tukazika kwa maumivu makubwa. Mama yangu alizilai zaidi ya mara 7
kwa pigo hilo.
Kwa hiyo Mama akapata stroke.
kubwa sana.
Akapata na ule ugonjwa ambaye tulihadisia kipindi cha kwanza, akawa na mabaka mabaka mwili mzima, yani ukimuona, yani ana uwezo wa kukuona saa hizi alafu anakwambia sioni, macho hayaoni kabisa, alafu yanavimba kupita maelezo, lakini upande mmoja ame stroke kabisa, mkono haufanyi kazi, mguu haufanyi kazi, toka siku ambayo walienda kumfuata shambani, kwa sababu watoto walimwacha yeye yupo shambani, wanarudi pale pale alipata stroke. Alivyopata ile taarifa akapata stroke. Kwa hiyo tukawa tupo pale tukazika. Tulivyomaliza kuzika, mimi nikazila, nikaondoka pale, nikaambia mama, ondoka, nenda kwenu, hapa sio sehemu sahihi. Kwa hiyo nikamwacha mama, mimi nikaondoka. Yaani nilivyomaliza kuzika nikaondoka. Kumbuka kule ndiko nilikopigwa kisu. Umeelewa? Mimi nikaondoka, nilikuwa nipo kwenye uangalizi wa wale watangazaji wenzangu na nini, kwa sababu wanafahamu historia ambayo wanipa kampani.
Ambao walikupa kampani ya kwenda Na historia yako naijua.
Tulienda kama watu 9 hivi. Unaona? Tulienda na gari ya kazini. Kwa hiyo kwanza kulala tulilala kwenye gari, mimi na Alex na jamaa mmoja tulilala kwenye gari. Kwa hiyo na wengine wakalala tu kwenye msiba. Unaona? Kwa sababu tulifika jioni sana. Alafu siku ya tatu ndio tukazika. Tulivyozika tukaondoka. Sikusubiri kabisa. Tukawa tumeondoka. Kwa hiyo taarifa za mama anaendeleaje, yani kama nilizila, kwa nini hataki mama kutoka pale? Siku moja baada ya siku kama 5 nikaitwa na mkurugenzi wangu. Yule baba akanipa mwaliko wa kwenda kwake nyumbani. Nikaenda, fika pale mke wake akaniambia karibu mezani. Nikamwambia mimi nimefunga siwezi kula. Akaniambia wewe karibu tu ule, mimi najua wewe hujafunga ila una huzuni. Kwa hiyo akanibembeleza sana mpaka mzee akakoloma yule bosi wangu. Kabidi nikasema acha nitii mamlaka. Kwa hiyo nikala tu kidogo, baadaye tukapata sehemu, akaniingiza kwenye gari tukaenda Dodoma hoteli. Fika pale akaanza kunipa historia ya maisha yake. Alinipa kwamba sisi tulizaliwa 9, lakini kwa sasa nipo peke yangu. Na pamoja 8 kufa haijazuia mimi kuishi. Yaani kama alikuwa anafanya counseling kwangu. Kwa hiyo akaongea maneno mengi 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 mengi. Akaniambia twende nikurudishe nyumbani. Yeye mwenyewe ndio alinirudisha nyumbani. Kwa hiyo nikawa kwa sababu ya hilo pigo nikawa nipo kwenye likizo ya siku 14. Lakini nilikaa mwezi mzima na bosi alisema muacheni tu kabisa, msimguse. Kwa hiyo baadaye nikaja nikarudi kazini. Bosi akaniambia pamoja na umerudi kazini, lakini nimeambiwa hali ambayo mama anayo, kwa heshima yangu naomba twende tukamchukue mama. Kwa hiyo tukawa tumeenda na bosi wangu, na mzee kule akawa amesikia kwa sababu tayari na simu tunawasiliana yule mzee wangu. Kwa hiyo tukakutana pale tukamchukua mama tukaja naye Dodoma. Kipindi hicho Mungu ni mwema, ninaye chumba na sebule. Kwa hiyo nikamwachia pale mama aishi kwangu, na hakikisha amekula amefanya nini, analala kwangu, lakini mimi nalala kwa rafiki yangu anaitwa Alex Mtalika. Kwa hiyo nikirudi tuna change nguo na kuondoka. Kwa hiyo mama akakaa sana pale kwa ajili ya story na nini, kuangalia TV na nini ili kumtoa kwenye mawazo. Lakini kitu kama hicho huwezi kutoka kwenye mawazo.
Tutarejea. Mtazamaji, bila shaka uko pamoja nasi ukiendelea kufuatilia kuelekea Yeriko. Naona unasikiliza kwa makini kabisa simulizi hii ya maisha ya Sospeter Jonas. Basi mtoto kwa mapumziko mafupi, afu tutarejea punde baada ya mapumziko haya. Karibu katika kipindi cha Kuelekea Yeriko. Karibu sana mtazamaji. Ni sehemu nyingine tunaendelea na mwendelezo wa simulizi hii. Niko na Sospeter Jonas. Baada ya hapo Sospeter ikawaje?
Niliendelea kukaa na mama kwa muda mrefu kabisa. Nilikaa naye kama miezi 6.
Huku anapata matibabu na huku na nini. Akaja
matibabu ya kutoa ile magamba sasa.
Yani yale magamba yalikuwa kwamba akikumbuka, sawa, mwili unaumuka. Hatujua ni situation gani ambaye ipo. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunampeleka hospitali. Sasa mnaweza kufika hospitali mtu mzima.
Oh.
Sasa mnasubiri mpaka akumbuke.
Oh.
Naweza nilikuwa nakaa na mama hospitali mpaka kutwa nzima.
Oh, oh.
Kwa sababu ikitokea ile anapoteza kabisa. Dokta akaambia sasa kama ni hivyo, je, susubiri nyumbani kwamba akipatwa na hiyo hali ndio mpakie aje wapi? Aje hospitali. Kaka, nataka nikwambie hata mkimpakia nyumbani yupo kwenye ile hali, akikaribia hospitali mzima. Kwa hiyo tukaendelea huku naomba, huku nafanya hivi, huku naomba, huku nafanya hivi. Siku moja ikabidi ni muombe mtu mmoja, alikuwa ni mwandaaji wa semina ya Mzee Mwakasege. Nikamwambia kwamba naomba namba ya Mzee Mwakasege. Moyoni nilichokuwa naambiwa mimi kwamba ukionana na huyu mzee ili tatizo la mama linafanyaje? Linakoma. Sasa siku hiyo nipo kazini nikaitwa, sawa, studio, kwamba njoo uchukue tangazo. Nafika pale napewa tangazo, akaniambia nenda ka play ili tangazo. Nikasikia kongamano la maombi UDOM. Na anayeendesha kongamano ni nani? Mwakasege. Nikamwambia one mistake one goal. Hey. Kongamano lilikuwa kama la siku tatu baadaye. Ile siku ya tatu nilifika pale, kongamano lilikuwa linaanza saa 2 kamili la maombi. Nilifika UDOM saa 1:08.
Uko pale?
Nipo pale. Kwa hiyo kila watu waliokuwa wanaingia na nini na nini na nini na nini. Sasa yule mzee unamkaribieje? Yule mzee unamkaribieje? Kwa hiyo nilivyoona ameshuka tu papo, alitangulia kushuka watu fulani, naye akashuka. Alivyoshuka nilimwambia mwalimu, nina shida na wewe. Unafahamu story kwenye Biblia yule mwanamke kwenye Injili ya Luka, wanafunzi wanamwambia kwamba unampigia mwalimu nini? Kelele. Unaona eh? Halafu anakwambia bwana wangu nisaidie. Kwa hiyo wapo watu wanaoona huyu kijana kama hazimo, huyu ni mwalimu haya na nini. Kwa hiyo nikamwambia mwalimu Mwakasege, nina shida na wewe. Watu wananiangalia. Yesu alimjibu yule mama jibu moja ambaye la kukatisha tamaa. Sawa eh? Yeye baada ya kuambiwa kwamba napiga kelele na mzee mmoja hivi, akaniambia bwana, unapiga kelele, yule mtu huwezi kumkaribia. Mimi nikaendelea, mwalimu, nina shida na wewe. Yule mzee aligeuka. Unaona? Baada ya kugeuka akanifanyia hivi mkono wa kushoto, njoo. Unaona? Mimi nikaenda, alikuwa na mke wake Mama Diana. Nilivyofika pale nilidondoka chini.
Mwalimu Mwakasege ndo alikwambia njoo.
Njoo. Nikapiga magoti chini. Baada ya kupiga magoti chini akaniambia kwa nini kijana wangu? Nikaambia mzee, dakika 5 tu zinanitosha. Akaniambia karibu. Alisema hivyo tu, karibu. Nikaambia mzee, mimi niliokokea kwenye semina yako, lakini baada tu ya kuokoka ndugu zangu wakatumbukia kwenye maji wakafa. Alafu akacheka. Baada ya kuona huzuni akacheka. Akaniambia ehe, ameegemea gari, mimi nimepiga magoti naongea, ananiambia simama. Nikamwambia acha tu niwe hapa. Nikamwambia mzee, lakini baada ya ndugu zangu kufa mamangu amepata tatizo kubwa. Yaani anaumuka mama, akikumbuka ule msiba mamangu anafanyeje? Anaumuka mwili mzima. Tukimpeleka hospitali anakuwa mzima kabisa. Kwa mara ya kwanza yule mzee ananiambia, Alimuita jamaa mmoja, simkumbuki jina. Akasema huyo mama yuko wapi? Nikamwambia yupo Nkuhungu. Akasema kamlete kwenye kongamano. Kwa hiyo nikapewa gari na yule mzee kwamba nenda kamlete kwenye kongamano. Kweli nilienda na yule jamaa na wazee kama wawili wa kanisa ambaye nilikuwa nawafahamu wa Dodoma. Tukaenda kumchukua mama, tukaja naye kwenye kongamano. Cha ajabu mwalimu alimsahau. Yaani mimi nilikuja kwenye kongamano kwa sababu tunafika kwenye kongamano watu wameshajaa, kwa hiyo tukakaa viti vya wapi? Vya nyuma. Nikaandika kikaratasi kumpa jamaa, mpe mwalimu. Ni kweli niliona alimpelekea pale mbele. Unaona? Alimpelekea pale mbele, lakini alimsahau kabisa kabisa. Kwa hiyo nilirudi na huzuni mara 100 kaka. Yaani umeenda mtu aombewe, alafu hata ile time Amemsahau Na gari.
amemsahau kabisa. Na alikupa na gari.
Sasa najiuliza kama alikuwa hana nia ya kumuombea, kwa nini alitoa usafiri? Kwa sababu jinsi nilivyokuwa naongea kwa huzuni, yule mwalimu kabisa alisema chukua gari. Sikukoma. Siku ya pili nilirudi na mama pale, nakumbuka, na gari ya kazini, tukamshusha mama pale. Anafika tu mwalimu, nilikuwa mlangoni, nikamwambia mzee, jana nilimleta mama yangu, ulitoa gari lakini hakuna chochote ulichomfanyia. Akasema oh, asante kunikumbusha, yuko wapi? Nikamwambia mama yupo pale. Saa 1 kama dakika 40, yule mzee ni mwaminifu sana kwa muda. Ni mwaminifu sana kwa muda, kwenye muda.
Sana.
Akaniambia mlete. Kwa hiyo nikamwita mama njoo, mama njoo, mama njoo. Yaani ni kama nimewehuka fulani hivi. Mama akaja mpaka pale. Mzee akasema sina muda sana wa kuongea kwa sababu ya hiki. Lakini mama, nataka nikwambie, Yesu ukimwamini yote yanawezekana. Upo tayari? Mama akasema yupo tayari. Mzee akamuongoza mama sala ya toba. Alafu akamuombea. Toka ile siku yudo mpaka hapo matatizo yakafanyaje? Yakakoma, ya kuumwa kwa mama. Kabisa kabisa. Yakakoma. Kwa hiyo nikatoka na mama pale mpaka nyumbani. Sasa kwa sababu mama alikuwa anaumuka zaidi ya mara 3 kwa siku. Yaani sisi alivyomaliza kutuombea, sikuwa na shida na kongamano lao. Kwa sababu mimi nia yangu tu afanyeje? Amuombee. Sikuwa na shida na kongamano kabisa. Yaani alivyomaliza kumwombea mimi nikamwambia mama tuondoke. Ila mzee yule aliona kama mimi kidogo yaani huyu jamaa kwa sababu ya matatizo kuna shida tu hapa. Kwa hiyo nikamwambia mama tayari amesha kuombea, twende. Nikaondoka na mama tukafika nyumbani. Sasa nikawa nipo nimekaa na mama. Mama ataumuka saa ngapi? Umeelewa? Tulifika nyumbani kama saa 4. Tunatoka kwenye kongamano. Nilipiga story na mama, sioni kuumuka mpaka saa 12.
Yuko vizuri.
Yupo vizuri. Mimi nina kipindi saa 4 usiku. Nikatoka kama saa 2 hivi kwenda kuandaa kipindi changu na nini na nini na nini. Saa 11 namaliza kipindi, naenda kwa mama kumuuliza, akaniambia hapana, nimelala tu vizuri. Nikampikia mama chai na kila kitu na nini, kwa sababu ilitakiwa nirudi tena kazini, kulikuwa na issue moja ya kufanya. Nikakaa mpaka saa 6 mama haumuki. Na muda wake ilikuwa saa 4, ilikuwa saa 8, ilikuwa saa 10, ilikuwa saa 2 usiku. Yaani lazima hicho kipindi mama anatoka mapele, yani huu uso, yani kichwa changu vinakuwa kama vitatu.
Na maana kulikuwa kuna muda kabisa.
Muda kabisa. Kwa hiyo nikamwambia sasa mama, sasa hapa upo vizuri. Alikaa kama miezi 6 na kitu, akaanza kusumbua kwenda nyumbani. Si unajua wa mama? Alisumbua sana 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 sana. Mpaka nikamwambia basi mama acha arudi nyumbani. Kwa hiyo nikamfikisha mama pale nyumbani. Nakumbuka ilikuwa Jumamosi Mosi, Jumamosi. Nimefika pale nyumbani tu kwa sababu alikuwa ameondoka na wadogo zangu waliobaki wawili pamoja na mimi watatu walikuwa kwa mjomba huko pale nyumba. Kwa hiyo ilikuwa haina mtu na mama hataki kutoka pale kwake, Anang'ang'ania pale pale.
Anang'ang'ania pale pale.
Kwa hiyo ndio tukafika pale, namsaidia mama kufagia na nini na nini. Nikaambia ngoja niende nikamsalimie kakaangu sasa, kaka yetu mkubwa kwa upande wa mama mwingine. Kwa hiyo hapo nikaondoka, nafika tu mbele kidogo, kuna kimlima fulani ili ukatishe kwenda kwa kaka, ndio nikapigwaga risasi za gobole kwenye hii miguu na hivi vyuma unavyoviona.
Oh? Una vyuma mguuni?
Sita vipo, vyuma sita hivi hapa unaweza kuviona tu, vipo sita
ambavyo unaishi navyo.
Yeah.
Baada ya kupigwa hizo risasi na gobole.
Si unaona huku? Huku mpaka imefumuka huku. Umeona? Mpaka huku imefumuka huku.
Mtazamaji, bila shaka ataviona. Kwa ndio hivi.
Yeah.
Vyuma viko,
Vyuma vipo kwenye goti hili huku.
Lakini risasi ulipigwa wapi?
Risasi nilipigwa miguu yote kwa sababu lile zilikuwa gobole, zilikuwa glory.
Miguu yote.
Kwa hiyo zilitembea kote huku. Zitembea. Sasa huku zikaja kufiatua mpaka hiki kinani hiki kikaja huku. Ndio kisa cha kuweka vyuma. Kwa hiyo huku kote huku. Haya makovu yote.
Sawa.
Kwa hiyo ndiyo siku ambayo tulikuwa tumerudi tu nyumbani, nikapata huo mkasa. Aha. Inauma. Sio rahisi. Usikie tu.
Lengo ni kukuvunja miguu kabisa.
Nani ajuae? Alafu ni maeneo yale yale, yani ni hatua chache kutoka pale nilikopigiwaga kisu. Ni yani ni brother.
Inayokuja kichwani kwangu ni ile kauli ya bado
bado wewe.
Ndio recall kichwani mwangu.
Bado wewe.
Kwa maana yake bado vita ilikuwa inafuatilia. Bado ilikuwa inafuatiliwa.
Yaani sijui nikwambieje.
Wakati tayari familia yako imeshapoteza watu wangapi?
8.
8. Kwa imebaki 4.
Imeshapoteza watoto 9 Mpaka hapo.
Mpaka hapo. Na wale wawili waliodondokea kisimani.
Ya, na wale wawili waliodondokea kisimani.
9.
Kwa hiyo tumebaki watatu.
Watatu.
Na mpaka sasa tupo watatu.
Wa kiume peke yako?
Wa kiume wawili, Wa kike mmoja.
Wawili.
Kwa hiyo nimebaki mimi, Jonas, Frank na Martha.
Ni wakubwa zako, wadogo zako?
Wadogo zangu wote. Wa mwisho na aliyomwachia wa mwisho. Mimi ni wa 7. Kwa hiyo wengine wote wameshapotea.
Kwa ulikuwa unatafutwa wewe.
Jiwe waliolikataa waashi
limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Kwa hiyo by saa 8 hivi ndio nakuja kupatikana kuwa nimepigwa risasi kwa sababu nilizimia. Lile gobole lilivunja miguu yote hii yote. Kwa hiyo ndio nikaondoka tena kwenda hospitali Dodoma. Kwa hiyo nikakaa sana hospitali na kule kazi nikawa nimeshapoteza.
Hiyo tunazungumzia miaka ya
hiyo hapo tunazungumzia miaka ya 2002, 2003, 2004 ndio matukio hayo yanafanyika. Lakini risasi nilipigwa mwaka 2004 mwezi wa 9, 2004 mwezi wa 9. Wadogo zangu 2003 sawa, ndio alikuja kutumbukia kwenye maji. Kwa hiyo kitu ambacho kilitokea pale, kijiji kizima kilitaharuki. Kwa nini huyu?
Na tayari historia yako washakufuatilia, washaijua.
Yote majanga yaliyokukuta walikuwa kijiji, maana yake ni sehemu ndogo, Taarifa zinafika kwa haraka.
Obedi, unajua vijijini ni sehemu ndogo. Yaani kijijini ni tofauti na hapa Upendo na stesheni. Kutakuwa na nyumba nyingi hapa. Kijijini nyumba zinahesabika. Kwa hiyo nikaenda hospitali, nilikaa pale kama miezi miwili. Wakasema kwamba nina kansa. Ile risasi imesababisha kansa. Ya. Kwa hiyo wakani transfer kuja Muhimbili. Sasa wakati najiandaa kuja Muhimbili, mjomba wangu mmoja alikuwa anaishi Bunju. Alikuwa na rafiki yake kipenzi sana anaitwa Dr. Bak. Alikuwa Tumbi. Kwa hiyo akasema kwamba nipelekwe kwa Dr. Bak. Sasa nani wa kunitoa Mpwapwa kuja kwa Dr. Bak? Na nina vyuma vile vya kusimamisha. Umeviona hivi vyuma vya kusimamisha zile reli zile. Sasa inabidi niondoke navyo kuja huku Muhimbili. Mimi brother nilitoka kule sio kwa gari sawa ya wagonjwa, nilitoka kule kwa basi na vyuma kwa basi, tena sio nimechukua siti mbili, siti moja kwa basi. Maana yake nilivyoingiza vyuma vyangu namna hii, mguu hauruhusiwi kwenda mbele wala nyuma kwa basi. Nakumbuka natoka pale Mpwapwa, natoka hospitali Mpwapwa, nimeshika faili langu na shuka la Kimasai. Mama angu ananifikisha stendi, ananiambia mwanangu, hela niliyokuwa nayo ndiyo niliyokukatia tiketi. Sina hela nyingine, nina shilingi 300. Hii hapa utakula muhindi njiani. Mama ana maumivu ambayo hayawezi kuelezeka. Kwa hiyo mimi natoka pale nina shilingi 300, 300, 100, 200, 300. Na nina magongo. 2004 hiyo huku mwishoni magari yalikuwa tayari yanapaki wapi? Ubungo. Nimeshuka mimi pale Ubungo, sina mtu wa kunipeleka Bunju kwa mjomba, na sina simu kipindi hicho. Inabidi niende kwa mjomba ili nipate nafasi ya kuja Muhimbili au kwenda kwa Dr. Bak ambaye ni rafiki yake. Ndiyo maelezo ambayo mjomba alikuwa ametoa. Lakini huku mjomba alikuwa anafanya kazi kwa dokta mmoja anaitwa Dr. Chande. Dr. Chande alikuwa pale Muhimbili. Yeye huyo mzee alikuwa dokta, mke wake ni daktari, Dr. Chande.
Dr. Chande, tutarudi. Mtazamaji, sio kwamba nacheka kwa mazuri. Wanakwambia kuna jaribu nafika mahali unaliona hili jaribu unabaki unacheka. Kwa maana kwamba unamwangalia shetani jinsi anavyohangaika, anavyopambana, afu unacheka kwa sababu unajua kile kilichokusudiwa kilichoko ndani yako, jinsi ambavyo Mungu anapambana jinsi gani ya kuweza kukilinda. Ndivyo alivyokuwa anapambana kwa Jonas. Jonas, naomba kwa leo tuhitimishe hapa.
Amen.
Tunatamani tuendelee kusikiliza Yeriko yako, lakini kwa leo muda nao si rafiki. Nikushukuru sana. Mungu akutie nguvu sana.
Amina.
Umegusa maisha ya wengi, umeponya maisha ya wengi. Ushuhuda wako napata picha jinsi ambavyo kila mmoja amebaki ana dua, kama ambavyo mimi mtangazaji na dua. Nafika mahali unanihamisha kabisa kimawazo, naangalia uzito wa hili jaribu na jinsi ambavyo ulikuwa unatafutwa. Leo tusingekuwa na Jonas hapa.
Hakika. Hakika. Kama sio Mungu.
Kama sio Mungu.
Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu?
ni
Lakini Yeremia 20:11, Biblia inasema Bwana yupo pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Hao wanayenionea watajikwaa wala hawatashinda. Watatayarika sana, watapata aibu ya milele ambaye haitasahauliwa kamwe. Jesus.
Natamani wiki ijayo nifahamu umebaki wewe, yeye yuko wapi? Wiki ijayo natamani kujua. Bado wewe, yeye yuko wapi?
Wakati huo unaendelea kutangaza ufalme wa mbingu na kushangilia Yesu. Tunatamani kujua yeye yuko wapi.
Na huo ufunuo eti natamani wiki ijayo nijue umebaki wewe, yeye yuko
wapi? Na mtazamaji, ni mtumishi wa Mungu Sospeter Jonas ambaye nimekuwa naye tangu mwanzo wa kipindi hiki.
Jesus.
Hii ni sehemu ya tatu ambayo tunaikamilisha, na kusihi sana usisite kuangalia sehemu ya nne wiki ijayo. Kuna mengi ambayo utayafahamu. Mungu akubariki sana, asante kwa kuwa pamoja nasi kwa muda wote huo. Nyuma ya kamera mwandaaji Daniel Mwakihaba, mimi ni Obedi Kikao. Tembelea katika mitandao ya kijamii Upendo Media, unaweza ukatuma ujumbe wako au nenda YouTube ukapitia na vipindi vilivyopita ukafahamu mengi zaidi sana. Pia katika mtandao binafsi natumia MC Kikao Obedi, Instagram unaweza ukanifollow kwa jina hilo, na Dan Mwakihaba unaweza ukamfollow kwa jina hilo. Lakini pia kwa maoni na ushauri, kuna namba ambayo inapita chini ya runinga yako, kwenye runinga yako, basi tutumie ujumbe wako kwa maoni na ushauri kupitia namba hizo ambazo unaziona kwenye runinga yako. Asante, nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea.